Mabibi na mabwana, mahali popote mlipo mnapotazama hii kanda, hamjambo. Karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikufahamishe na kukueleza kwa kina yale ambayo yanaendelea. Baada ya kukueleza, nitakuwa nafanya uchanganuzi ili kuyaweka peupe vile mambo yalivyo. Karibu. Jaji Mkuu Martha Koome na Rais William Ruto wamejipata babaya baada ya siri ingine kufichuliwa, kwa sababu kuna yale ambayo yalitendeka. Profesa Kithure Kindiki aliapishwa na kuingia mamlakani kama naibu rais mpya kabla ya kesi ya Rigathi Gachagua ya kupinga kung'atuliwa mamlakani kukamilika katika mahakama. Nitakueleza mengi zaidi. Nachukua sekunde moja tu kushukuru wale ambao wanatazama kanda zile ambazo naziweka hapa kwa mtandao. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe kwa mtandao wetu wa Omokenya TV, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba pia ukaweze kubonyeza hicho kidude cha kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asante, na ninaomba ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, na usisahau kutupea a like. Asante na shukuru kwa kutii ombi langu. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Kuna yale ambayo yanaendelea, maybe ni kukosea sheria ama ni kuitumikia sheria, lakini naomba tumsikize wakili ambaye anaitwa Ndegwa Njiru ambaye amekuwa akimtetea Rigathi Gachagua mahakamani kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani kwake. Tumtegee, nikirudi nitaweka hayo yote into perspective. Tumsikize kwanza Ndegwa Njiru ambaye ni mwanasheria.
Sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili. Ukiangalia hakimu mkuu, Chief Justice, anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo. Ile si hii kesi ikifika pale mahakamani, the Supreme Court, tutafanyaje? Na yeye ndiye aliyempa kiapo. What shall we do when this case goes to the court, to the Supreme Court? Yet the Chief Justice presided over the swearing in of that. Eh? Si mnajua sisi tunasimama na Rigathi wa Gachagua.
Ameibua maswali mengi kuhusiana na kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kuingia afisini. Amemlaumu pakubwa Jaji Mkuu Martha Koome kwa kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Profesa Kindiki, ili hali yeye mwenyewe anaelewa kesi ya Rigathi Gachagua haijakamilika kule mahakamani. Mbona Martha Koome ambaye ni jaji mkuu humu nchini anaelewa sheria, anaelewa vile mawakili na majaji wanafanya kazi, lakini akaamua kupreside over ama kusimamia shughuli ya kuapishwa kwa Profesa Kindiki na kesi ya Rigathi Gachagua haijakamilika? Amehofia pia kwamba ikiwa watafikisha kesi ya Rigathi Gachagua katika mahakama ya upeo penye Koome anakaa kwa kutoa uamuzi, wamehofia ikiwa kesi ya Rigathi Gachagua ikifikishwa kule, ni kipi kitafanyika, kwa sababu yeye ashaamua kufanya kazi na Ruto kwa sababu hakupinga ile shughuli ya kumwapisha Profesa Kindiki. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya wakili huyu yanamaanisha nini? One, point number one. As it stands now, vile inaonekana baadhi ya mawakili akiwemo Ndegwa Njiru hawamwamini Martha Koome licha ya kuwa jaji mkuu humu nchini, hawamwamini vile kwa sababu yeye alienda na kuhudhuria shughuli ya kuapishwa kwa Profesa Kindiki kuingia afisini na kesi ya Rigathi Gachagua ipo mahakamani. Hawamwamini, kumaanisha wame lose trust kwa Chief Justice Martha Koome. 2, matamshi ya wakili huyu yanamaanisha, point number 2, huenda mawakili wa Rigathi Gachagua waamue kuweka kando kesi ya Rigathi Gachagua hata kabla ya kukamilika. They might decide to drop it because wamesema ya kwamba vile tumeona hata tukiendelea kule mbele mambo hayatakuwa sawa vile tunatarajia kama mawakili ambao wanamtetea Rigathi Gachagua. Na kuna umuhimu wowote ikiwa wataachana na kesi hii ya Rigathi Gachagua kwa sababu nafasi yake ishachukuliwa? Unajua kuna uwezekano kesi ya Rigathi Gachagua iendelee mpaka mwisho, lakini uamuzi utolewe kupinga njia ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua ili aondolewe kosa la impeachment ikiwa kosa litapatikana, kwa sababu yule ambaye ametimuliwa mamlakani hawezi simama kuwania kiti chochote kwa miaka 10 kulingana na katiba, kumaanisha Gachagua ataenda madhira kabisa. Lakini ikiwa ataondolewa na mahakama makosa ya impeachment, atakuwa tu anasimama na kuwania kiti cha chochote kile cha kisiasa 2027. Sasa ni bora tu waendelee na kesi ya Gachagua, hawajui kwamba huenda makosa yale ya impeachment yawekwe kando ili Gachagua awe msafi na akubaliwe kuwania kiti cha kisiasa siku za usoni. Lakini mimi naona mawakili hawa nao pia waliweza kukosea from the word go. Wange advise Rigathi Gachagua ajiuzulu badala ya kulalamika tumejua siri munayo na William Ruto mlipanga hii maneno hiyo. Wangejua mapema, wangemshauri Rigathi Gachagua ajiuzulu ili kuwa na nafasi bora kuwania kiti cha kisiasa in future, badala ya kuanza kulalamika kwa sababu shughuli zote zimekamilika sasa hivi. Ama unajua sasa mawakili sometimes tunawaelewa, they have spent Rigathi Gachagua's resources, actually wamemisuse tu, walikuwa wamkule hapa na pale kwa sababu hiyo ndio kazi yao. Wangemshauri hata kabla ya kuwa impeached through Senate, Gachagua angekuwa na umaarufu kisiasa humu nchini. Wacha tusubiri tuone vile mahakama inaenda kutoa uamuzi kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua, kwa sababu sasa hivi kesi ya Rigathi Gachagua iko katika mahakama kuu. Tuone vile inaenda kuamuliwa, maybe wakienda katika mahakama ya upeo, maybe wakienda katika mahakama ya rufaa, hatuelewi, but we have to wait and see. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kuchanganua matamshi ya wakili ambaye ni Ndegwa Njiru, wakili wa Gachagua. Tukutane in the next video, na niko na ombi moja. Don't forget, usisahau kutupea a like katika kanda hii na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na subscribe ikiwa hauja subscribe, consider subscribing to our YouTube channel and remember to turn on the notification bell so that you can continue always receiving all notifications the moment I upload a new video clip on this YouTube channel. Let's meet in the next video. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all. Bye.